Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Boniface Osina, ni mkuu wa kikosi cha mbwa na farasi mkoa wa Tabora. Lakini pia mimi ndio mwenyekiti wa umoja wa wafuga mbwa mkoa wa Tabora. Kwa leo hii tumeona tukutane na hao wenzetu ambao kimsingi sio mara ya kwanza, lakini dhumuni letu kuu ni kujenga umoja wetu kwa ajili ya wafuga mbwa, ili lengo kubwa ni kuweka umoja ambao tutaweza kuisaidia jamii katika namna mbalimbali. Dhumuni la kwanza, tumekuwa na kawaida kuchanga, lakini michango ile tunaipeleka katika maeneo yale ya watu wenye mahitaji maalum. Kwa sasa hivi tunataka tujenge umoja na utaratibu ambao angalau kila mwaka tunakuwa na utaratibu wa kupeleka michango na misaada ile mara mbili katika vituo ambavyo tutaona vinahitajika. Lakini pia tunatoa elimu kwa wafugaji. Nadhani mara nyingi tumekuwa tukisikia kwamba mtu ameshambuliwa na mbwa wake. Sasa sisi wataalamu kutoka kikosi cha mbwa na farasi wa polisi tunawapa elimu namna kumfundisha mbwa, namna bora kuishi na mbwa ili asiweze kuleta madhara kwa husika wenyewe. Lakini vile vile tunajua mbwa ni biashara, kwa hiyo tunaelimisha namna gani kuwa na mbwa bora, lishe bora, lakini ni namna gani ya kuishi na mbwa kama kifaa cha ulinzi unapokuwa nyumbani kwako. Sababu tunajua mbwa ni mlinzi mzuri kuliko hata binadamu. Binadamu sometimes unaweza ukalala, lakini mbwa anapolala pua yake inanusa, na inapohisi harufu ambayo ni tofauti na mazingira aliyozoea, basi anaweza kushtuka na kureact dhidi ya yule adui. Wanachama mpaka sasa tupo 117, lakini mbwa hatujapata idadi kwa sababu kila mmoja anafuga mbwa kulingana na kiwango chake. Kwa mfano mimi nina mbwa 8, kuna wengine nao wana idadi, kwa hiyo bado hatujafanya ile sensa ili tuweze kujua ni kiwango gani, lakini mbwa anazaa kila siku, mbwa anauzwa kila siku, kwa hiyo sio rahisi kupata ile data kamili. Mbwa kila mmoja na bei yake, inategemea na spishi ya mbwa. Kwa mfano hapa tuna aina kuu tatu za mbwa. Kuna hawa hapa wanaitwa Caucasian Shepherd, kuna wale Boerboel na wengi walioko hapa ni German Shepherd. Sasa kila mmoja anakuwa na bei yake kulingana na muuzaji mwenyewe na mzalishaji mwenyewe. Lakini mbwa mzuri angalau upate pure breed ambayo tofauti na hao ambao wanachanganya changanya, ambao ni ngumu kujua tabia yake halisi kwa sababu anakuwa amechanganywa na breed tofauti tofauti. Karibu.
Nini uhatari hasa wa mbwa na pengine wafugaji watumie tahadhari gani?
Hatari ya mbwa mara nyingi ni mbwa asipokujua ni rahisi kukudhuru. Lakini namna tunavyoishi na mbwa, tunaona watu wengi hasa wale wenye uwezo mkubwa wanafuga mbwa, lakini wanaohudumia mbwa ni wafanyakazi. Kwa hiyo unakuta wale mbwa wanakuwa wamjui baadhi ya wahusika, wanamjua mfanyakazi tu. Kwa hiyo pale linapotokea siku umetokea wakati mbwa yupo nje, ni rahisi kukudhuru kwa sababu yule mbwa hajui kwamba huyu ndiye anayemnunulia chakula. Mbwa yeye anamkariri yule anayemhudumia moja kwa moja, anayempelekea chakula, kumuogesha, kumfungulia kuingia ndani, kutoka nje na vitu kama hivyo. Lakini ukijenga ukaribu na mbwa, siku moja moja unapata muda unatembea naye, unamlisha chakula, lakini familia nzima inatakiwa iwe hivyo. Kwa mfano ukija pale kwangu utakuta watoto ndio mara nyingi chakula wanawapa. Kwa hiyo ile inanijengea kwamba hata nisipokuwepo familia yangu iko salama, lakini wanyama wangu nao wako salama. Kila mbwa ana tabia yake. Kwa mfano kuna wale mbwa wanaitwa Boerboel ambao hapa tunaye mmoja, I mean Pitbull, yule kule nyuma. Yule mbwa asili yake ni Marekani. Ni mbwa ambaye kiuhalisia wenzetu walimzalisha kwa ajili ya kulinda mifugo dhidi ya wanyama wakali, lakini pia wanaweza kutumia katika mapigano. Sasa inatokea mazingira mtu anamfuga mbwa bila kujua tabia yake halisi. Pale linapotokea inaweza katokea madhara. Lakini ukishajua aina na tabia halisi ya mbwa wako, ni rahisi kuishi naye na kumwendo katika mazingira ambayo hawezi kuleta madhara. Lakini pia tunashauri wananchi tujenge tabia kumfundisha mbwa. Tunaona hapa kuna mbwa ambao ni wakubwa. Kwa mfano kuna mmoja anafika hadi kilo 100 na. Sasa mbwa mwenye kilo 100 na endapo akiwa mkali akiamua kureact kumng'ata mtu ni ngumu kumzuia. Lakini akifundishwa unamzuia kwa maneno tu. Kama huyu wa kwetu wa polisi, huyu naongea naye tu kama ninavyoongea na nyie. Nitamwambia njoo hapa, lala chini, kamata, nusa, nitafutie hiki. Inakuwa ni rahisi, hakuna haja kutumia nguvu. Na ndio maana unaona wengi hapa wanagombana, lakini huwezi kumuona huyu anabweka. Ni kwa sababu ya mafunzo aliyofanya nini? Aliyofundishwa. Kwa hiyo ukiona mbwa aliyofundishwa atakufaa katika kila aina mazingira, nyumbani, mtaani na popote pale. Kwa miaka mitatu niliyoishi Tabora, kwa kweli naona mabadiliko yapo. Na kwa sababu kwa mkoa wa Tabora ni pale kikosi cha mbwa na farasi ndio tunafundisha mbwa. Kwa hiyo ni watu wengi, tofauti na hapo Mwanza ambapo unaweza ukatembelea mkoa mzima usikute mbwa aliyefundishwa akafuzu. Unaona? Lakini sasa hivi kuna watu Tukikumleta mbwa wake hapa nitamwamrisha na ataenda vizuri tu. Kwa bahati mbaya wengi hawajajitokeza, lakini wengi wanafundisha mbwa tofauti na hapo zamani.
Kwa majina ninaitwa Justin Msofe, ni mfugaji wa mbwa na niko kwenye chama cha wafugaji mbwa, wafugaji na wazalishaji mbwa Tabora, Tabora Dog Breeders Association. Na mbwa tunawafuga kibiashara, lakini pia kwa ajili ya ulinzi. Kuna aina mbili za mbwa kwa mfano ambazo mimi nafuga. Mimi nafuga German Shepherd, long coat na short coat. Lakini wale short coat kuna German Shepherd ambao ni work line na show line. Kwenye aina hizi za mbwa huwa wanauzwa kuanzia bei ya kati ya 500,000 mpaka milioni 1 kulingana na ubora. Na soko la mbwa kwa Tabora si kama maeneo mengine ambayo tunauza, kwa mfano tunauza Mwanza, tunauza Morogoro, tunauza Dar es Salaam. Tabora bado hawajajua umuhimu wa mbwa, pamoja na kwamba tukishirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi wamekuwa wakiendelea kuelimisha juu ya aina bora za mbwa wa kufuga kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu mbwa ni mlinzi ambaye huwezi ukamhonga. Kwa hiyo tuna aina nzuri sana za mbwa ambazo watu wakihitaji wanaweza wakazipata kutoka kwetu.
Kwa majina naitwa Edson Danford, naishi Tabora. Na nikisema nimeanza kufuga lini mbwa ni muda kidogo, kwa sababu toka 2007 mimi niko darasa la 7 nilipewaga zawadi ya mbwa aina German Shepherd. Kwa hiyo mbwa kwangu mimi ni kama passion, ni mapenzi, umeona. Na nilichokuja kugundua, ukimuuliza binadamu yeyote mnyama gani wa kwanza ambaye amefugwa na binadamu, alianza kufugwa na binadamu, watu wengi hawajui ni mnyama gani wa kwanza alioanza kufugwa na binadamu. Ila cha kushangaza, miaka 9,000 nyuma, mnyama wa kwanza kufugwa na binadamu alikuwa ni mbwa. Mbwa ndio alikuwa mnyama wa kwanza, baada hapo akafugwa ng'ombe. Kwa hiyo utafuatilia mwenyewe kwa ndani, kwa mtu anayesikiliza, kwa ndugu mtazamaji.
Mbwa ambao unawafuga kibiashara, unawafuga kwa mapenzi tu?
Nilianza kufuga kimapenzi, lakini nikaona kwa nini nisitransform hii idea ya mapenzi au ya passion iwe biashara. Kwa hiyo nikasema ni advance, nitafute breed ambazo mtu akiona anasema kweli huyu ni mbwa, au hii ni breed ambayo natakiwa ni nayo nyumbani. Umeona? Kwa hiyo nikaamua ni invest kutafuta breed ambazo ni kubwa, ambazo zina muonekano mkubwa, na katika mbwa anatakiwa awe anatisha, kwa sababu mbwa kazi yake ni ulinzi. Kwa hiyo kabla hata hajabweka au haja nini, lazima atishe. Kwa hiyo nikasema nitafute mbwa ambaye ana sauti kubwa na mbwa ambaye anatisha. Kaangalia breed ambazo zinafaa, kuna Boerboel, kuna Caucasian, ndio maana nikajaribu kujiingiza hapo.
Mbwa wako kweli anatisha. Ana umri gani mpaka sasa, lakini gharama ambazo natumia katika kumhudumia?
Sawa. Sasa huyo mbwa ana mwaka mmoja na nusu yule pale. Ni mbwa bado mdogo na anaendelea kukua mpaka miaka 3 anakuwa katika maximum maturity, kwamba hataendelea tena kukua kimwili. Na lifespan yake huyo mbwa anakaa kuanzia miaka 10 hadi 11. Yeah, na gharama ya chakula ukiwa na large breed kama hao huwa wanahitaji protini ya kutosha ili aonekane, awe na muonekano mzuri. Lakini kwa roughly mimi naweza nikawa nikasema kwa mbwa mmoja naweza nikatumia kwenye 80,000 hadi 90,000